Alhamdulillah, naomba nikukaribishe tena mwanafamilia wa Data Sports. Karibu tena ndani ya Data Sports kwa ajili ya kujipatia taarifa nyingine ya kimichezo ambayo ndani yake kuna uchambuzi yakinifu kweli kweli. Jangu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda. Tuko tayari kwa ajili ya kukupa taarifa hii, na kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji ambaye hapo jana Dar es Salaam Young Africans waliweza kumtangaza Celestin Ecua kutokea kule Ivory Coast, katika klabu ya Zoman alipokuwa kwa mkopo, lakini pia alikuwa katika alishawahi kuhudumu katika klabu ya ASEC Mimosas. Mmoja mchezaji ambaye kupitia Data Sports tulishakwisha kukueleza muda mrefu ya kwamba tayari Dar es Salaam Young Africans wameshakwisha kumalizana naye. Upate kingine zaidi, upate kingine nini zaidi kutoka kwetu Data Sports. Tunakupa taarifa mapema na baadaye tunakuja kukukumbusha kwamba tulisha kutaarifu na tunaongezea tu, tunasema tunaongeza kachumbari kwa juu ili pilau iendelee kumeremeta vizuri. Basi naomba niwataje Bati Quality hawa ambao ni mabingwa katika kuuza na kusambaza mabati bora kwa sasa katika ardhi hii ya Tanzania. Bati Quality bwana, wanatengeneza mabati ambayo yana ubora wa kila namna ambao wewe unahitaji, lakini ambayo yanaweza kumudu hali ya aina yoyote ile ya hewa, uwe upepo mkali, iwe baridi kali, jua liwe kali, mabati yao ambao wanayatengeneza yanaweza kumudu. Lakini kubwa zaidi, mabati haya yanadumu kwa muda mrefu, kwa maana generation to generation. Ukilinunua sasa hivi hata paka 2060 linaweza likaendelea kuwepo katika nyumba yako. Basi naomba nikukaribishe tena ndani ya Data Sports na tukujuze nini ambacho kikubwa kimetuleta mbele yako, licha ya kwamba tulishawahi kukupa taarifa kuhusiana na mchezaji huyu. Kwa vizuri?
Mimi niko vizuri, mambo yanaenda vizuri, sawa bin sawia.
Naomba anaenda.
Kitu ambacho naona kwangu ni habari njema, kuna mtu ambaye aliweza kutoa ushuhuda wa kile ambacho unakisema kwamba ongea na mwenye nyumba wako, kama bati yake hairidhishi aende Bati Quality.
Sawa.
Amefanya hivyo, nikasema ngoja nilete shuhuda ili tuweze kuona kwamba Florence bwana alichosema kimezaa matunda.
Okay. Bwana, kama bado unataka kuendelea kusimuliwa kama hivi, kaa hapo hapo endelea kusimuliwa. Ila kama unataka kushuhudia, anasema nani? Apostle, kuna muujiza huko.
Kuna muujiza
Sasa na wewe kuwa mmoja wa watu ambao watatoa muujiza, kwa maana ya kwamba watembelee Bati Quality, jipatie bati ambalo ni bora kweli kweli. Bwana, story kubwa ni kuhusiana na Celestin Ecua, mchezaji ambaye tayari ameshaweza kutambulishwa katika kikosi cha Young Africans.
kabisa.
Kwa namna moja au nyingine tutaenda kumtazama kwa namna gani ambavyo mchezaji huyu anaweza kwenda kuathiri namba ya baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Young Africans na nini kubwa zaidi ambalo anaenda kuliongeza katika kikosi hicho.
Nafikiri tunarudisha risiti. EFD mashine, kazi yetu sisi sasa hivi ni kurejesha risiti.
Sawa.
Tulikuja hapa mapema kabisa, tena ili tulilianzisha mimi pamoja na Cisco, baadaye akaja Florence naye akalifurumusha, tukalizungumza, baadaye tukaenda kwa kaka yetu Salamba naye akalivurumua. Kwa hiyo kwa sasa tunajaribu tu kuwaambia watazamaji wetu kwamba kile ambacho tulikuwa tumekisema deal done.
Sawa.
Na deal done maana yake ni kwamba uone picha za utambulisho na mchezaji akiwa amesaini kwa mkataba wa mwaka zaidi ya mmoja. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa kweli mchezaji amekuwa official mchezaji wa klabu ya Yanga.
Sawa.
Lakini tukimwangalia Celestin Ecua, toka huko alikokuwa ametoka, amekuwa akileta madhara mbalimbali anapoingia kwenye kikosi. Kwa asili alikuwa ni mchezaji wa Zoman FC, lakini alikwenda kwa mkopo katika timu ya ASEC Mimosas. Alipofika ASEC Mimosas aliweza kuathiri nafasi za watu na kuweza kupata nafasi ya moja kwa moja.
Sawa.
Na pia aliweza kuzalisha magoli 6 akiwa ndani ya ASEC Mimosas.
Sawa.
Lakini pia tukumbuke kuwa akiwa kule Zoman pia aliweza kuzalisha mabao pia, kamezalisha mabao 7. Kwa hiyo kwa msimu anafunga akiwa na magoli 13. Na pia anakwenda kuwa MVP wa Ivory Coast, lakini akiwa amecheza timu mbili tofauti.
Okay.
Katika dirisha dogo la Januari alikwenda ASEC akiwa ametokea Zoman. Kwa hiyo ni mchezaji wa aina gani? Mchezaji ambaye ana uwezo wa kuweza kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, lakini kwenda kuathiri nafasi za watu wengine. Namba zake ni namba 13, kwa maana kwamba magoli ambayo ameweza kuyatia wavuni. Lakini namba hizi 13 tukija upande wa Dar es Salaam Young Africa unakutana nazo mtu kama Prince Mpumelelo Dube amemaliza na namba hizo, umeona?
Na ukimwangalia mtu kama Clement Waridi Mzize alizidi kidogo. Hapa wataniwia radhi, Mzize bwana limekuwa kwangu mimi ni mtihani mkubwa sana.
Imekuwa changamoto,
Changamoto kubwa sana. Florence amekuwa akinirekebisha off camera mara nyingi sana.
Ndio maana mkoloni akaleta fimbo. Kwa hamna shida, tuendelee tu.
Umeona bwana? Kwa hiyo Waridi Mzize yeye pia alikuwa ameweza kutop zaidi ya hapo, lakini kitu ambacho kinamtofautisha kidogo Celestine Ecua pamoja na Clement Mzize pamoja na Prince Mpumelelo Dube, of course hao wawili wote wanaweza wa kutokea pembeni na wanaleta madhara zaidi, lakini huyu Ecua kitu ambacho analeta madhara zaidi ni mchezaji ambaye anaweza kutokea pande zote mbili. Anaweza akatokea kutokea kulia na anaweza akatokea kushoto.
Okay.
Ingawaje mguu wake wenye nguvu ni mguu wa kulia. Lakini mara nyingi amekuwa na madhara zaidi akiwa anatokea kushoto wakati akiwa anatumia mguu wa kulia. Tumezoea Mzize yeye akiwa anatokea pembeni, lakini akiwa anatokea upande wa kulia, na hata kadhalika pia Dube akiwa anatokea upande wa kulia.
Sawa.
Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kumuongeza forward ambaye anaweza akatokea pembeni lakini katika pande zote mbili. Hii inakwenda kuwanufaisha kwa kiasi gani Dar es Salaam Young Africa, kwamba pale tayari wana Maxi Mpia Nzengeli ambaye Maxi Nzengeli kama kocha anaweza kumtumia nafasi ya pembeni, ana uwezo wa kusaidia katika eneo la kukaba. Hili liliweza kudhihirika kipindi cha Miguel Gamondi, kipindi ambacho Yao Attohoula Kouassi anakosekana katika kikosi, yeye alikuwa amesaidia upande wa kusaidia ukabaji, kwa maana ya kwamba alikuwa anaibia sana upande wa kulia kwenye kusaidia masuala ya kukaba. Lakini pia ukija kuangalia kama Peodoh Pacome Zouzoua anakuwa katika ubora wake, kwamba tunaweza tukamkabidhi upande, bwana wewe tokea upande wa kushoto, ina maana kwamba inakuwa nafasi nzuri zaidi kwa Celestine Ecua kutokea upande wa kulia. Kwa hiyo hii inakuwa ni faida kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, lakini tunajaribu kwenda kuangalia nafasi ambazo zinaweza zikaenda kuathirika zaidi kwa wachezaji ambao wataendelea kusalia katika kikosi. Tunaona mtanange utakuwa mkubwa zaidi upande wa Mzize, atakuwa na changamoto, lakini Prince Dube naye pia atakuwa na changamoto. Kwa hiyo hii iweze kuwa kama alarm kwa upande wao. Mzize kwa namba zake, kwa aina ya uchezaji wake, ni mchezaji ambaye ameisaidia Yanga, ni mchezaji ambaye ni mzawa, lakini pia ana uwezo mkubwa zaidi. Kwa kuongezeka Celestine Ecua tunaweza kuona kwamba ufanisi wake utaongezeka zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye anatakiwa apate hiyo changamoto ili tuweze kuona akipata nafasi kuweza kuzigeuza kwa mabao.
Sawa. Sawa.
Kadhalika pia upande wa Prince Dube, well and good, amemaliza msimu, hana majeraha ya kutisha na ameweza kuwa na consistency ya kucheza. Kwa hiyo kwa ujio wake pia inaweza ikaenda kuleta changamoto katika eneo lake.
Okay.
Lakini pia tukumbuke bwana Florence, kuna ongezeko lingine pale, kuna mtu anaitwa Lassine Kouma, ambaye huyu Lassine Kouma ukimwangalia ni mchezaji ambaye huwa anatokea nyuma ya mshambuliaji, anaweza akacheza kama namba 10, lakini pia wakati mwingine ana uwezo wa kucheza kama namba 8, na ndio maana ukiangalia katika timu ambayo alikuwepo walipokuwa wamekutana na RS Berkane, Kamara alioga vidali vingi sana, kwa maana kwamba kuna wakati mwingine huwa anakutana sana katika eneo la kiungo kwenye kufanya kazi chafu.
Sawa.
Kwa hiyo kuna madhara ambayo yanaweza yakatokea katika eneo hilo katika wachezaji ambao wapo katika hizo nafasi zao.
Sawa.
Lakini pia ukija ukiangalia kwa upande wa Maxi Mpia Nzengeli, watu hatumuimbi sana, na sasa hivi tunaanza kumtoa kwenye kikosi kwa maana ya kwamba ujio wa wale wachezaji ambao wameongezeka. Lakini hili tunaweza tukalifaa katika msimu uliopita Mudathiri tulikuwa hatumpi nafasi, lakini tumekuja kuona kwamba baada ya msimu kuanza tukaona Mudathiri amekuwa na consistency ya kucheza.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa mimi ninachoweza kusema hapa, ninaungana na kaka yangu Mkaraboko kusema kwamba Yanga ya sasa hivi, kikosi cha Yanga jinsi kilivyo ni sawa sawa na mwendo kasi ya Kimara Posta. Kuikimbilia, kugombania ni jambo lingine, kupata nafasi ni jambo lingine, kupata siti ni jambo lingine. Na siti utakaokaa uwe umekaa kwa utulivu ni jambo lingine, ukiwa umebanana ni jambo lingine. Kwa hiyo hii ndio nature ambayo ndani ya kikosi cha Yanga kwa sasa tunakwenda kuiona.
Okay.
Lakini kwa Celestine Ecua naona ni usajili bora, lakini pia ni sehemu ambayo inakwenda kuongeza kitu kikubwa sana hasa katika michuano ya kimataifa.
Okay.
Tumemwona Offen Chikola.
Naye pia ni kwa asili ni winga, naye pia anakuja kuongeza kitu pale. Kwa hiyo vita yake sio vita ndogo, ni vita kubwa zaidi. Ina maana kwamba wachezaji wengine wanatakiwa waendelee kujipanga zaidi. Hatuwazungumziwa kina Dennis Nkane, lakini pia wanatakiwa na wenyewe pia waweze kujiandaa zaidi kwenye hali ya kupambana kuhakikisha kuwa wanaweza kuleta kitu katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.
Sawa. Bwana, ukisikia story ya mwendokasi ya Kimara to Posta unatakiwa uwe katika jiji la Dar es Salaam au ulishawahi kuishi katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiwa unaisikilizia mkoani, kuna picha ziliwahi kusambaa sana mpaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kabidi aende akashuhudie ni nini ambacho huwa kinaendelea pale. Yaani namna gani ambavyo watu huwa wanagombania city, wanagombania, unajua sio kugombania city, kugombania kuingia.
Kusafiri.
Yani ile sio city, unagombania kuingia ndani ya mwendo kasi.
Yeah.
Ndicho ambacho unakizungumza, sio city. City unaipataje pale?
Kabisa.
Pengine kuna mmoja, video moja hiyo niliiona, jamaa aliamua kukaa juu kabisa, alipanda juu kabisa mwendo kasi.
Juu ya gari kabisa.
Iona ile video.
Du.
Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Naelewa ni mihangaiko yetu ya kimaisha, hilo nao pia ni moja ya changamoto yetu. Kwa hiyo coach Young Africans msimu ujao, vuta picha namna gani ambavyo watu wanagombania kuingia kwenye ile mwendo kasi ya Kimara tu Posta. Hivyo ndivyo ambavyo baadhi ya wachezaji wa Young Africans watakuwa wanagombania kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Romain Folz. Na pengine tunaweza tukasema ni nafasi kwa Romain Folz kwamba mpaka msimu unaisha atakuwa hana cha kujitetea.
Yeah.
Yaani hatakuwa na sababu ya kutuambia kwa nini Young Africans wamekosa kombe na kwa nini Young Africans hawajafika stage nzuri ya kimataifa, kwa sababu wamechukua experienced players, kwa maana ya kuwa alikuwa ASEC ya alishiriki, I don't remember kama alishiriki michuano ya Confederation msimu huu, sikumbuki vizuri, lakini pia kuna Kouma alishiriki.
Alishiriki. Yes, alishiriki.
Kouma naye,
Ingawaje pia hakuwa na namba nzuri za magoli.
okay, Kouma alikuwepo kwenye nani CAF Confederation.
Yes.
Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo wachezaji waliweza kwa
Na alifika katika hatua nzuri tu Kouma. Yeah.
Afu kuna Musa Balakonte na Sex Faction, japokuwa hakufika hatua ya robo finali lakini walikuwepo.
Yes. Hakufika mbali, yeah.
Kwa hiyo katika ladha ya kimataifa Young Africans wamesajili wachezaji ambao wanaweza kuonja huko, yani walishaonja. Kwa hiyo sio tatizo kwa upande huu.
Yeah.
Labda tutafute sababu zingine ambazo zinaweza zikawafanya wasifanye vizuri, labda issue za atmosphere.
Na ukiangalia kwenye benchi la ufundi pia kuna maboresho mengi sana yamefanyika.
Yeah, sure.
Tunaona amekuja na management nyingine kabisa benchi la ufundi. Aliyesalia mpaka sasa labda ni Walter Harrison kama meneja wa timu. Ukizungumzia kocha wa viungo amebadilika, na inasemekana kocha huyu wa viungo anafananishwa sana na yule Bambucha kama unamkumbuka, yule ambaye aliendaga South Africa. Kitu kama Orlando Pirates alienda yule kocha mwenye manywele manywele hivi, yule Tunisia. Wanamfananisha sana huyu kocha mpya, wanamfananisha sana na yule kwamba alivyokuja kocha alivyoangalia fitness ya wachezaji sana anahitaji kocha wa aina fulani.
Okay.
Kwa kocha aliyeletwa pale ni mwenye kaliba kama za Mr.
Okay.
Bambucha.
Bana, tumeshazungumza na tumeyamaliza yale ambayo tulilenga kuweza kukwambia. Ni kuwa ni Florence Renatus pamoja na Steven Mapunda. Sisi tumeweza kuhitimisha hivyo, tunakuachia na wewe kwenye comment unasema ujimwae mwae. Unamuona Ecua akija kufanya nini katika kikosi cha Young Africans. Aliyetung'arisha na kutupendezesha Ruta Yasi ikiwa nyuma yetu na Data Sports nembo ikiwa inaonekana kwa makini kabisa ni Pako na wala sio mtu mwingine. Tunaomba tukutakia wakati mwema na karibu tena ndani ya Data Sports.